Na mchecheto wa kisiasa katika ukanda wa Mlima Kenya umeendelea kushika kasi huku baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo wakionekana na kutoa hisia zao kuhusu hali ilivyo nchini.
Na katika hafla ya leo ya mazishi ya nduguye gavana wa Meru Kawira Mwangaza, Eric Kimathi almaarufu Steero, iliyofanyika katika eneo la Mathagiro, eneo bunge la Buuri, kaunti ya Meru, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga alimtaka gavana wa Tharaka Nithi aliyekuwepo katika mazishi hayo kumrai naibu wa rais Kithure Kindiki kuzuru kaunti yake ya nyumbani ya Tharaka Nithi.
Kwa upande wake, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki alimtaka Kahiga kumkumbatia na kumkubali Kindiki kama naibu wa rais.
Aidha, viongozi hao wameitaka serikali kutimiza ahadi iliyotoa kwa wananchi.
Asitishatishwe. He is the deputy president of Kenya. Yeye wanamwambia sijui nini. What? Hapana. Kanadia. He is now the deputy president of Kenya. Asiwe ati anasukuma hivi. Muthomi asimame atuambie alikuja Tharaka Nithi lini. Hawezi kanyaga sababu anaambiwa ati akienda atatolewa. Si atolewe. You get my point? He must start with us. Na sisi ndio tutaenjoy kwanza. Tharaka Nithi number 1. Nyeri na Laikipia number 2, Meru 3, hapo hiyo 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 line.
We are happy we've got the deputy president. But that cannot be enough. Tunataka tupatiwe haki yetu ya maendeleo ambaye tulikuwa tumeahidiwa wakati wa uchaguzi. Na Mutahi, mimi pia nitakusaidia kuomba vitu ya Nyeri. Nikiona deputy president wetu analeta tu Meru na Tharaka Nithi, nitamwambia Nyeri pia si ya ile muungwana ambaye mlikuwa mnashindana naye. Hii Nyeri ni ye, hata watu wetu wako huko.